Sisi kama mashabiki wa Simba Sports, sisi tumejiandaa vizuri katika viwanja vya mazoezi. Pia tunaiamini timu yetu, kienda huko tunaweza kupata ushindi, ila mpira una matokeo matatu: kufungwa ama kudraw ama kushinda. Ila sisi tunaiamini timu yetu kwa sababu timu yetu ni nzuri, pia ina wachezaji wazuri, pia tunaamini tunaweza kupata matokeo katika uwanja wa ugenini. Unajua kuna msemo wanasema mcheza kwao hutunzwa. Huenda ni sababu mojawapo kwa sisi kupoteza mchezo ule, ila sisi kule tulienda kwa sababu tu ya kudraw. Ila sisi tunaamini timu yetu, tukienda kule tunaweza kupata matokeo mazuri na tukarudi na ushindi nyumbani na tukafurahia na tukazidi kuongeza kundi. Cha kwanza mimi namuomba coach. Namuomba coach Ateba pale, Mpanzu, kulia huku tumweke Kibu, katikati pale Fabrice Ngoma. Eneo la safu la Sentaf Shimalon Hamza, kulia huku tunamweka Shomari Kapombe, kushoto huku tunamweka Zimbwe Junior. Sisi tunaamini tunapata ushindi katika mechi hiyo. Kocha sisi cha kumwambia tu ni kuangalia kikosi ambacho anakiamini yeye. Tunaamini yeye ndo katika viwanja vya mazoezi, yeye ndo anaona wachezaji na tunaamini atafanya vizuri katika kikosi ambacho atakianzisha katika mechi hiyo ya leo. Na sisi kama washabiki, sisi tunaamini timu yetu, sisi tunapata ushindi. Kama sogoli mbili, mtu anakufa tatu pale pale kwako.
Kweli?
Kweli kabisa, sisi tunaamini hilo. Kinachoniaminisha mimi ni wachezaji ambao tulionao. Kwanza kwa usajili ndio ni sawa, ila ni aina ya wachezaji ambao wanaingia kipindi cha pili. Kwanza unaingia na pressure, afu kwanza unaingia kwanza umefungwa. Kwa hiyo ni lazima kama we mchezaji lazima uwe na pressure. Afu kumbuka zile ni mechi za kimataifa. Kwa hiyo ukiingia uwe na tahadhari kubwa. Kwa hiyo sisi kama wana Simba tumejiandaa vizuri na tunahakikishia washabiki wa Simba sisi tunapata matokeo katika viwanja vya kule.